Tutawaheshimu. Relax and live your life. Mimi unaweza ukanikuta utaogopa. So mind your own business. Mambo ya mahusiano yanakujaje hapo kwenye live yangu? Nyie hamlali, hamna mahusiano, hamna wapenzi. So mnitegemea nisiwe na mpenzi. Aya, mnavyosema mtoto huyo mtu mzima yupi? Unataka meneja benki aje kunioa mimi? Akiniona tu hivi anaona kama mwizi ataka kumuibia. Au mnavyohisigi mtu anatafuta mpenzi wake huko, msanii labda anakaa naye msanii mwenzie ndo anatuweza, ndugu yangu, eh? Eh, baba zao wenyewe ufalme wanaujua huku upambe je, yani upambe ipo hasa muda mrefu, ni muda mfupi. Aya, mshaanza kunikera kwa elini, naondoka. Mimi ndo sitaki siku hizi makwazo, sitaki makwazo kiukweli. Mm-mm. Mm-mm. Maana ukinikwaza nitakwaza pia, sijawahi kuwa mpole. So unavyonikwaza, are you sure can you handle the makwazo you create? Can you handle the makwazo you create? Nimechoka. Can I go? Naendelea vizuri baba. Naendelea vizuri. Labda mimi unaendeleaje mama? Eh, napenda kuambiwa hivyo. Yaani jamani kuna maneno wanaume akiniambia. Hebu kwanza niongee vitu vya maana. Wewe nioshe na hisia jamani. Uchumi wanaume wenyewe wanaisha. Abaki mashoga zetu. Sikiliza. Katika vitu napenda. Ushawahi kukaa na mkaka fulani ongei sana. Yaani anakwambia tu niambie mama. Mama sota. Unasikia tu umekula mama. Ah we. Tenge tengele. Mtoto wa 2000 nani kakufundisha kufanya mambo hayo? Hmm? Mnatutraumatize watu wazima eh? Why? Unakuta mtu anakuita tu mama mtu, unaambia mtume, tume imeisha. Yaani unasema sasa mama yake nani? Mtu yupi? Maana una maira. Wanaume fulani anaongea kama kwenye simu afu anakuagaana yani wengi wao. Nasikia "Excuse me, come again baby girl." Oh. Come again baby girl. Yeah, mkula. Unajua? Come again baby girl. Yaani ukisikia tu kama hajakusikia ni kama again baby girl. Wewe tena kama Kiingereza hujui vizuri kama wewe. Na usije kusikia mama. Ah, utaimba Hosana, o Bwana wa mabwana. Baby, ipandishe hata dakika tu. Kitu hela. Wewe ni kabila gani? Baby, mimi Mnyakyusa Wakela na kugombania Godlove huko ndo mbunge wetu mtarajiwa. Sijajua wewe wa wapi. Hmm? Wewe wa wapi baby? Mimi kwetu Kyela mbele pale. Kama unaenda Mzee wa Nyasa, unataka kuniloga? Sogea hapo mbele. Nyakyusa mimi. Very proud. The white Nyakyusa here. Awe msafwa ndugu yangu. Mtoto anaonekana inabana. Iko very tight. Very oh my God. Naona aibu. Wewe usinichoshe, mimi nataka kuondoka. Kweli umeona my dear, ile story yule Bolt kweli. Bolt gani? Story ya Bolt ya nimeiona hiyo kwamba amelala mimi kwenye gari. Wanaonjua watakujibu. Mimi sitongozwi eti yani nilimwambia nilale kwenye gari. Hakuna mtu ambaye anapenda kulala kitandani na bwana kama mimi. Mwanaume analala kwenye gari kwenye maisha yangu ni mmoja tu, ex wangu. Je, ndio napenda mambo hayo. Hao wengine. Kwanza hiyo Bolt nimepanda lini? Mimi nimiliki gari unajua mwaka gani? Mbona historia imekuja ghafla? Mimi sipandi Bolt. Eti kipindi nakaa Sinza, sijai kuishi Sinza. Kipindi nakaa Sinza na mimba. Kwa alinibandua na maila tumboni. Mm. Mkiwa na stori zenu lobolobo hizo mkome kuniletea. Alafu huyo hebu nitumie hiyo comment kwanza nimtafute. Nitakufanya kama nilichomfanya nani yule kaka wa pete wewe mpumbavu wewe unasema. Alafu unajua hizi stori zenu za kijinga jinga za mtu akaisikiza kweli unajua. Eh? Kwa mimi nilikuwa yani mi zaga mwano. Mi bwana yote minamba imejaa paka inamiminika kwenye simu yangu. Nikawa na dereva wa Bolt. Au hizo promo zenu. Kwa nini sila dereva wa farasi au wa Uber? Akawe wa Bolt tu. Kwa nini mnatumia promo zenu na kampuni zenu kwenye watu?
Aya, na Bolt mwaka gani? Sasa nimekaa nikiwa ndio nimempiga mjumbe. Mhm. Which year? Em, kwenda huko. Kaya, unakumbuka? Aya, ndio tufanye kama kweli umenilala. Umenilala eh? Ikoje? Au nilala kwenye giza hujaangalia? Aibu naona mimi. Ambayo kama Diamond. Nyimbo ya Diamond. Aibu naona mimi. Haya naona mimi. Umemuona leo, leo kaniamini. Sasa kama hivyo basi mimi nitakuwa mzima hapa akili au afya. Wewe unanionaje wewe? Huyo yoyote alosema amelalamika kwenye gari sijui Bolt. Yaani kwanza madereva Bolt hata kuongeaga nao sina muda. Eti nalali kwenye gari. Jamani, nikimpata kaka namfanya kaka kitu chomfanya nani yule mkaka wa pete. Wewe niacheni mimi hilo. Ha? Yaani namfanya baby, nitamfanya siku hiyo sasa. Alichonifanya nitafanya hivi mbele ya polisi anifanya. Nifanye. Nifanye. Ha? Na mtu umjui. Basi mi noma. Mimi nipewe katuzo fulani vya amazing. Au unaonaje? I don't give a fuck whatever they say though. I know who I am. I know who I am. That matters. That is a big issue. When you know who you are, you don't really fight for your peace. Mm-mm. Najijua. I know my worth. I know my value. Honey, mimi uku kuko very bad in you. Very, usifanye hivyo. Na ulifanya hivyo yote kwanza kanivunjia heshima afu kanikosea. Na nikija nikaona ninaweza kumpata. Wewe utosema ulichofanywa pia. Si unajua? Wewe utosema ulichofanywa. Ila wewe uendelea kuongea vitu ambavyo hujui watu afu umesema umewafanya. Eti nilionaga hiyo Gigi kipindi anakaa Sinza, sijui eti alilewa huyu demu eti kwenye boti. Kwa nini sio kwenye Uber? Kwa nini sio kwenye farasi? Iwe boti tu. Kwa nini sio dereva Uber akaja kutoa ushuhuda? Wewe unanichanganya mimi na msanii mwenzangu. Wewe unanichanganya mimi na Mbaru na watu wengine. Wewe mimi sipandi boti na gari mbili, kwa nini nipande boti? Excuse me. Afu sijaonga. Mimi nunua mwenyewe, imagine. How? Simtoki kabisa na request. Sina hata app. Kwanza leo ndo nimepanda boti, nilikuwa natoka kule. Siri zangu. Da, kumbe watu wanajishindia. Eh, mwanangu nasikia boti wanajishindia huko na nyinyi mnunue viboti. Nyinyi sasa mnunue mayachi, maana maboti yamejaa. Usajili umejaa, nunueni mayachi mtubebe kwa mkupuo. Maana hakuna watu wanakufaraka kama mademu akisikia yachi, kuna yachi. Nini? Beba costume nyeupe, beba costume nyeupe. Mkifika pale wote kama vinjiwa. Nyinyi ndio mtakufa sasa. Mnaopenda maboti. Costume nyeupe, beba costume nyeupe. Mkifika pale kama vinjiwa. Na wengine mnaotutraumatize maisha mitandaoni, nyinyi watoto mwache, nyinyi malaya mwache. Wanawake, no, no, there's something. Eti mtu anajipa gari na congratulation. Kesho tulioni gari. Siku tatu eti huyo pipi anasafiri na Nigeria. Tunaijua hiyo. Mbona mkirudi ya magari hatuyaoni? Hmm? Kwa nini? Wanapeana siku za birthday, thank you my darling, vipozi vyao vya hivi. Nyoko, gari matako nafikiri mtu anayo. Wewe kila mtu afikiri gari ni nywele zinaota tu. Najipa migari, migari. Bwana sisi tuna magari, migari mikubwa. Mbona kesho tuyaone? Na nitawataja ambao mpana magari hapa sijayaona. But they are mistaki bwana, msituse na vitu changu. Najipa jipa magari. Kesho unamwona mtu kasafiri kaenda mbugani. Wewe gari lako atapanda nani? Kaudi mbugani eti kasafiri mwaka yuko Dubai, kakaa mwaka. Gari lako kwa apande nani? Wewe. Tunaijua hiyo. Uongo. Acheni uongo na uzandiki. Okay, I think I'm gonna left on the group. I'm having something to do. Simu yangu iko out of charger. Who's Beyonce? Mbona ameniomba ni join nini yake? Why should I join him? Niko busy sana. Jamani, inatosha kwa leo. Nawapenda.